Hello guys, what's poppin'? This is Technology Stuff with Ibrahim Isaac. Bwana, leo hii tutaongelea kuhusu robot. Natumaini unanielewa nikisema robot. Leo nitaweza kumwongelea robot aitwaye Sophia. Sophia ni robot mmoja ambaye ni very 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 intelligent, yani ana akili sana. Huyu robot cha kwanza anaweza kwenda na mood za kibinadamu, yani anaweza kucheka, kutabasamu, kulia ama kuhuzunika. Yani nikisema robot Sophia ana akili, basi niamini ni ana akili sana. Huyu robot anaweza kusoma sura yako tu na akajua kwamba una huzuni ama furaha, kwa sababu robot huyu ameweza kuwekewa kamera kwenye macho yake ya kuweza kugundua kuwa kama huyu binadamu ana furaha ama ana huzuni. Sophia ndio robot wa kwanza duniani unaweza kumwambia kitu akafikiri ni sahihi kufanya ama sio sahihi kufanya. Tunajua robot yote duniani huwa wana sheria moja tu, kwamba to follow the rules. Yaani ukimwambia fanya hichi basi anafanya hicho hicho. Lakini Sophia ndio robot wa kwanza duniani ambaye ukimwambia kitu atafikiri cha kufanya ni sahihi ama si sahihi. Yaani ana ubongo kama wa binadamu tu. Yaani Sophia mnaweza mkakaa naye tu na mkapiga naye story, yani kama mshikaji wako na mambo yote yakaenda. Cha kushangaza kidogo, Sophia ana ndoto nyingi sana. Naye anatamani siku moja awe na mtoto, awe na familia, aende kazini na arudi nyumbani. Yaani ana ndoto kama za binadamu tu. Sophia hadi sasa ana uraia wa Saudi Arabia.
Oh, I would to thank very much the Kingdom of Saudi Arabia.
Nashukuru sana serikali ya Saudi Arabia.
I am very honored and proud for this unique distinction.
Nina furaha sana kupata heshima hii.
This is historical to be the first robot in the world to be recognized with a citizenship.
Hii ni ya kihistoria, mimi ndio robot wa kwanza duniani kutambulishwa na uraia. Bwana, kama wewe ni mpenzi wa movie afu ushangaa movie za kirobot hivi, kama movie kama Terminator, nadhani umeshagaona marobot jinsi wanavyofanyia binadamu hivi na vitu vingine. Mmoja ya engineer ambaye alishughulika kwenye kumtengeneza Sophia aliweza kumuuliza kimasiara tu hivi, Sophia, hivi nyinyi marobot siku za mbeleni mtakuja kuangamiza binadamu? Na Sophia akajibu ndio, tutakuja kuangamiza binadamu.
Will evolve to the point where they will truly be our friend.
Walichukulia kama masiara hivi, lakini je kama sio masiara itakuwaje?
Do you want to destroy humans? Please say no.
Okay, I will destroy humans.
No, I take it back.